Sana kwa kumsikiliza. Asanteni. Yeye anaitwa Abdul Badikadika. Yeye atokea Korea Kaskazini. Huko kwao anakotoka inaonekana nchi yao ilikuwa na vurugu za hapa na pale za wenyewe kwa wenyewe. Baada ya miaka 3 nchi hiyo ilionekana kuwa na amani. Na hivyo huko kwao alikuwa kiongozi mkubwa wa vita hizo. Anasema yeye aliwahi kukosa na bomu la nyuklia. Na mpaka sasa hivi ana ngeo katika chini ya mdomo wake. Na bomu hilo la nyuklia lilipopita lilienda kugonga nyumba ya jirani nyuma yake. Na hivyo eneo hilo mpaka sasa kiumbe kikizaliwa huwa na mapungufu kama vile kutokuwa na macho, mguu na pua. Hivyo anasema anafurahi sana kuona wanafunzi katika shule mbalimbali za mikoa ya Lindi zikifanya vizuri. Amesema yeye kama yeye atatoa michango mbalimbali katika mashule pamoja na kutoa vifaa kama vile chakula na vifaa vya michezo. Lengo kubwa ni kudumisha pia ufaulu katika mashule. Anasema nashukuru sana kwa kumsikiliza. Asanteni. Anaitwa Galmile. Yeye atokea Japani. Anasema yeye anawashauri wanafunzi wapambane katika masomo yao na hivyo wasikate tamaa katika kupambania elimu yao, kwa sababu huweza kuwasaidia katika maisha mbeleyo. Watu wengi wana ndoto kama vile kuwa madokta, maraisi na wanajeshi. Hivyo wanashauri wasikate tamaa, waendelee kupambana ili wafikie malengo yao. Anasema msitegemee sana vitu vya wazazi, kwa kuwa vitu vya wazazi si vyenu. Mnabidi mpambane kusoma ili mpate vitu vyenu kama alivyo navyo babako. Kwenu kama kuna TV, kuna nyumba mzuri, kuna gari, ukae kujua kwamba utafakari kwamba vitu hivyo si vyako. Unabidi upambane upate vyako. Asanteni sana.